Uvaaji wa barakoa ilishaelekeza pale inapohitajika, sasa kwenye misongamano ya watu kama vile sokoni, kwenye daladala, sehemu za usafiri, mikutanoni, mashuleni. Sisi tumefungua mashule yetu na vyuo, viwanja vya michezo. Hayo ni maeneo ambayo unakutana na watu wengi, kila mmoja anapumua, anapiga chafya, anakohoa kwa jinsi anavyoona. Kwa hiyo hapo lazima unalazimika kujikinga, na hapo ndo sasa inapokuja matumizi ya barakoa sahihi au sehemu za kuhudumia watumishi au wagonjwa katika sehemu kama hizi. Kwa hiyo hili ni swala zuri likiendelezwa pale likitumiwa pale kwenye mazingira sahihi, na itumike vizuri hiyo barakoa pia, sio kuivaa tu, itumie katika utaratibu ambao ulioko mzuri. Na bahati nzuri tayari viwanda vyetu katika mikoa karibu 6 sasa hivi wanaweza kutengeneza barakoa zenye ubora kwa kutumia vitambaa. Kwa hiyo ni vyema tukatumia kujikinga na magonjwa mengine pia ya mfumo wa hewa. Unapovaa barakoa pia unajikinga na magonjwa mengine kama mafua haya ya kawaida. Kwa hiyo ni kitu kizuri kinakukinga pia na magonjwa mengine, sio COVID peke yake. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo limetoa fursa pia za ajira kwa wananchi kwa kutengeneza. Sasa kuna viwanda kama nilivyosema vinatengeneza barakoa. Sasa hivyo viwanda pia ni fursa kwa uchumi wetu, kwa sababu wananchi wataendelea kuzitumia hizo barakoa, lakini pia zitaendelea kutumika na watumishi katika hospitali zetu. Kwa hiyo imekuwa fursa pia ambayo sisi kama wananchi, pamoja na kuja kwa corona bahati mbaya, lakini pia imetupa fursa ya kujiongeza katika kutengeneza vya kwetu, na Mheshimiwa Rais alishasisitiza tutengeneze vya kwetu na tutumie vya kwetu. Hilo ndio la msingi. Sawa jamani? Kwa hiyo barakoa tengeneze za kwetu, ninapolazimika tumia ya kwetu hapa hapa.